12 mwezi wa pili 2017, Polisi Kanda Maalum kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama wamefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 311 na vielelezo kama ifuatavyo. Kwa upande wa madawa ya kulevya, kwa maana kwamba ni heroin au cocaine, jumla kete 544. Madawa ya kulevya aina ya bangi, kwa maana kwamba zinaitwa marijuana cannabis sativa, ilikuwa kuli 438, magunia 5.5 na misokoto 37. Madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda zilikuwa 21. Watuhumiwa waliokamatwa wapo katika makundi yafuatayo. Ndugu yangu Kamishna Mkuu, watuhumiwa waliokutwa na vielelezo jumla yao ni 117 ambao wamefunguliwa jumla ya kesi kwa maana majalada 42. Naomba nirudie. Watuhumiwa waliokamatwa wapo katika makundi yafuatayo. Waliokutwa na vielelezo ni 117 ambao wamefunguliwa jumla ya kesi majalada 42. La pili, kundi la pili, wasiokutwa na vielelezo ni 194 ambao wamefunguliwa majalada ya uchunguzi yapatayo 48. Katika makundi hayo wapo jumla ya watuhumiwa 77 waliokuwa wametajwa na mkuu wa mkoa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa kuwa wajisalimishe wenyewe kituo cha polisi kwa mahojiano. Katika kundi hilo wamo jumla ya askari 12, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wenye mahoteli, waagizaji wa mafuta na watu wengine ambao jumla yao 65. Orodha yao iko huku nyuma. Ndugu Kamishna Mkuu, ndugu yangu mkuu wa mkoa na viongozi wote kwa jumla, hadi kufikia tarehe ya jana, kwa maana tarehe 12 mwezi wa pili 2017, jumla ya watuhumiwa 32 wakiwemo askari 9 wameripoti kituo cha polisi Kati na kuhojiwa, wakati jumla ya watuhumiwa 45 hawajaripoti bado. Lakini Mheshimiwa Kamishna Mkuu, juhudi zinafanyika kuhakikisha kwamba tunawapata ili tuweze kuwahoji. Kama nilivyowahi kusema kwenye vyombo vya habari siku za nyuma, kama umeombwa kuja, umeelekezwa kuja kituo cha polisi na hujaja, umekaidi, ni lazima tukutafute, tukukamate na tukuhoji, maana hiyo haikwepeki. Watu hao ambao hawajaripoti watasakwa popote walipo ili waweze kuhojiwa, na wale watakaokutwa na ushahidi dhidi ya tuhuma hizo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Ndugu yangu Kamishna Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe wote kwa jumla, jumla ya majalada matatu yenye watuhumiwa 16 tayari yamefikishwa mahakamani, wakati watuhumiwa wengine wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi ili kukamilisha uchunguzi utakaowezesha kukamatwa kwa watuhumiwa wengine na vielelezo husika. Majalada 28 yanaandaliwa kufikishwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kupitia ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Kamishna Mkuu, mkuu wa mkoa na wajumbe wote kwa jumla, napenda kuhitimisha kwa maneno yafuatayo. Pongezi za dhati napenda zielekezwe kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kushiriki kwake binafsi kuongoza mapambano haya. Amekuwa akishirikiana na kamati pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi zinazozaa matunda usiku na mchana. Naomba hili nisisitize kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi: kwa nini mkuu wa mkoa anaongozana na askari? Kwa nini mkuu wa mkoa anakamata? Majibu lake ni moja tu. Ukishakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na vizuri unataka kuona watendaji walio chini yako wanafanya kazi zao namna gani, ili uweze kujua ugumu wa kazi unayoifanya au urahisi wa kazi unayoifanya, ni vizuri kwa kweli ukaenda kwenye ground ukaona kitu gani kinafanya. Naamini mkuu wa mkoa umefanya jambo kubwa, tunakupongeza sana. Lakini pia nipongeze wakuu wetu wa upelelezi wa mikoa na wilaya, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa, wanahojiwa, wanapekuliwa na kupatikana na vielelezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza ile kamati iliyoundwa, imekuwa very impartial, kwa maana kwamba wametenda haki, hawakuangalia una uwezo kiasi gani, hawakuangalia wewe ni nani, kilichokuwa kinaangaliwa ni ushahidi ni kitu gani. Kuna wakubwa sana ambao walitegemea, siamini kama walikuwa wanajua kuna siku anaweza kulala mahabusu.
Akiona nafasi ameipata anaweza kufikiria yuko juu ya sheria. Hakuna aliyeko juu ya sheria, hivyo ni kwamba umefanya kosa la jinai. Aidha, shukrani za pekee ziwaendee raia wema kwa mchango wao mkubwa wa kuwabaini, kuwataja na kueleza walipo wahalifu wanaotafutwa, na hivyo ukamataji wa vielelezo umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Niseme hili kwa kweli, tumekuwa tunapokea taarifa nyingi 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 sana. Wananchi wengi wamekuwa wanatoa taarifa za uhakika, tumekuwa na mafanikio. Wengine alikuwa anahifadhi, mama mmoja ana magunia 5.5 ya bangi, alipoona hii sekeseke yeye mwenyewe moja kwa moja alikuja, jamani, na magunia 5 ya bangi, lakini mimi nahifadhi tu na mwenyewe mwenda bangi yupo. Kwa hiyo mnaweza kuona namna gani wananchi wamejitolea kwa ajili ya